Walinzi, binti mwenyewe ndio huyo hapa.
Kitana ya nyumba hii unakamatwa kwa tuhuma za mauaji na uchawi wa kutisha katika himaya ya Mantale. Maskari, kamateni.
Ana makosa gani? Huyu ni mdogo wangu, hana kosa lolote.
Sogea njiani binti, usije ukajutia.
Mzee Lukindo, binti yako Kitana amekamatwa na walinzi wa chifu.
Unasema?
Ndiyo, Kitana amekamatwa.
Sasa Kitana amekamatwa na walinzi wa chifu, amekosea nini?
Hata mimi sijui mzee wangu, lakini nimekuletea taarifa ili mradi uweze kujua.
Oh, uonevu gani huu jamani? Hebu twende huko. Twende.
Faru, ina maana unataka kuniambia huyu binti ndiye anayefanya mauaji yote ya kutisha na hofu ndani ya himaya yangu?
Ndiyo chifu. Tulipofika eneo la tukio tulikuta mwili wa Bulunda umeshateketea. Na tulipomkamata huyu binti alionyesha kuwa na hofu kupita kiasi.
Sawa. Lakini hatuwezi kutoa hukumu kwa haraka. Tujifunze kupitia kifo cha Kopako. Tukifanya maamuzi ya pupa tutavuna majuto. Mpelekeni gerezani. Lazima tufanye uchunguzi wa kina na hakikisha ulinzi unaimarishwa. Sitaki kusikia jambo lolote la tofauti ndani ya himaya hii.
Nina shida kuonana na chifu.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva. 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 Hilama hilama hila hilama Hila mahila mahila hila mahila mashiba. Hila mahila mahila hila mahila mashiba. Hila mahila mahila hila mahila mashiba.
Nahitaji kumwona huyu mfungwa.
Sijaruhusiwa mtu yote aweze kuonana na huyu mfungwa.
Hila mahila mahila hila mahila mashiba. Ahusaka ahus ahusaka ahus.
Ahena Mantale, mtabiri mkuu wa himaya hii. Ni nini kimekuleta ndani ya ardhi ya Mantale? Maana siku zote msafiri akifika jua kuna habari.
Zumo, panapofuka moshi ndipo kwenye moto. Nataka kumwona huyu mfungwa.
Ahusaka ahus ahusaka ahus. Ahusaka ahus ahusaka ahus ahusaka ahus ahusaka ahus. Ahusaka ahus ahusaka ahus ahusaka ahus.
Vipi Ngalewa, kuna tatizo?
Baba yako Chifu wa himaya Mantale yuko wapi?
Ameketi kwenye kiti cha himaya.
Mfungwa huyu inabidi apatiwe maji na chakula.
Natumaini umekuja ili tuweze kukamilisha ile dawa.
Ndiyo mganga.
Kweli umeonyesha ujasiri na unampenda sana mume wako. Wewe ndiye mwanamke unayefaa. Sasa basi, ingia ndani kisha utoe nguo zako zote ili tuikamilishe ile dawa.
Lakini mganga, kwa nini nitoe nguo zote? Si inatakiwa tu nitoe nguo sehemu unapopaka dawa?
Kaa kimya. Umekuja kilingeni kwangu kunichezea au umekuja kwa ajili ya kumtibia mumeo? Mimi sichezewi. Usinijaribu. Nitakugeuza kuku sasa hivi. Unakwenda ndani au unabaki?
Sawa.
Amesema kesho ukalime kufidia ya leo. Alafu hivi kwa nini usiache pombe?
Wewe kwa nini usiache umbea?
Ah, ila umbea mimi sinywi. Naona kwa macho na nafikisha ujumbe kwa watu wasioona.
Nashukuru kwa pombe. Halafu hakikisha kesho unawezeka, kwa sababu ni zamu yako na msimu wa masika unakaribia.
Sawa.
Vipi? Mbona umekuja katika hema yangu pasipokuwa na taarifa aina yoyote? Kuna nini?
Mkuu, naomba unisaidie. Kuna mtu ananisumbua sana. Na huyo mtu ni mtoto mdogo sana. Na huyo mtoto anaitwa Kitana. Ananiharibia mambo yangu. Naomba unisaidie mkuu.
Sawa. Huyu binti ana nguvu ya ajabu sana. Kwa wewe hautoiweza. Sawa. Kwa hiyo hiyo kazi naweza nikaifanya mimi na si mtu mwingine. Sawa?
Sawa mkuu, hata kafara yangu sijaikamilisha. Nilimtoa mwanangu, huyu binti akaja akaniharibia. Ninadaiwa kwenye chama. Na kila njia ambayo naitumia ili kukamilisha hili jambo, huyu binti anakuja kuingilia.
Sawa. Mimi nitalishughulikia. Mimi ndo naitwa Buju, sitoshindwa jambo la aina yoyote. Hawezi kunitisha mimi mtoto mdogo. Sawa, ondoa shaka kwa hilo.
Asante mkuu.
Sawa, unaweza ukaenda. Yaani katika ufalme huu kuna mtu mwingine anaweza kanisumbua mimi? Hata vitoto vidogo vidogo. Mlalikala Kindunga. Mimi nitamvunula popote alipo pa.
Ahena Mantale Mama Nzula.
Na kwako pia mwanangu.
Mama Malkia, nimesikia minong'ono. Wanasema yule muuaji anayehusika na mauaji ndani ya himaya ameshapatikana na ni binti mdogo tu, lakini linawezekanaje jambo la ajabu kama hili?
Hata mimi nanishangaza sana mwanangu. Lakini kumbuka, katika himaya si kila unachokiona ndicho kilicho cha kweli. Huenda kukamatwa kwa huyu binti ni njia ya kuficha ukweli mzima wa kilichotokea.
Unamaanisha nini Mama Malkia? Kwamba kuna mtu ambaye anahusika na yote, anajificha nyuma pazia, anatumia huyu binti kama kisingizio?
Achana nayo mwanangu. Mimi nitafanya uchunguzi wangu na muda ukifika nitakueleza kila kitu, wala usiwe na wasiwasi. Una jambo moja tu la kuzingatia kwa sasa, ni kuhusu sherehe za mavuno. Kumbuka himaya inakutegemea sana kuonyesha nguvu na furaha na sio hofu.
Kitana, kunywa maji, kunywa hata kidogo, maana mwili wako umekosa nguvu. Nakuelewa Kitana, nakuamini. Mimi najua wewe huwezi kuhusika na mauaji. Usijali, nitakusaidia. Chaba, nenda kwa mpishi mkuu wa himaya, mwambie mletee chakula haraka iwezekanavyo mfungwa huyu, maana ameishiwa nguvu.
Mtukufu, amri imetoka kwa Faru wa Zamba. Amri ni kwamba mfungwa huyu asipewe chakula mpaka pale atakapokiri makosa yake, na walinzi wote wanalijua hilo.
Na mimi Zumo, mtoto wa chifu wa himaya ya Mantale, nimeamuru kuwa mfungwa huyu aletewe chakula na maji. Hili ni agizo langu.
Nimeelewa mtukufu, nitalifanyia kazi mara moja.
Karibuni.
Kwa nini umemkamata binti asiye na hatia? Nilishakuweka wazi juu ya mambo yanaendelea ndani ya himaya hii na chanzo chake. Sasa hebu niambie, huyu binti anahusikaje?
Na kuheshimu mtabiri mkuu wa himaya hii, na naamini nguvu ya uonaji ulionayo. Lakini swali langu ni hili: vipi kama maono yako ni kinyume na uhalisia? Watu tofauti wamemshuhudia huyu binti akifanya mambo ya ajabu. Unawezaje kuniambia husiki?
Ni kweli Kitana anaweza kuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida, lakini hahusiki kwa chochote.
Ninaheshimu mila na desturi za himaya hii. Moja ya marufuku tuliojiwekea ni vitendo vya kishirikina, lakini huyu binti amevunja hiyo sheria zaidi ya mara moja. Hata kama unasema hahusiki, bado ana makosa. Ndio maana tumemshikilia kwa ajili ya uchunguzi. Ikijulikana hana makosa, tutamwachia.
Ukweli ni kama mto, lakini sio kila mto huonekana ukitoka juu ya mlima. Na siku zote kufumbatia maji kama jiwe ni ujinga, na kukimbilia hukumu kabla ya kuona chanzo chake ni sawa na kunywa maji yaliyotuama. Chifu, Mantale iko mikononi mwako. Uamuzi wowote wa kukurupuka unaweza kusababisha maangamizi.
Ahena Mantare, Ahena.